When I told my mom
Nilipomwambia mama yangu kwamba nilikuwa nachukua hatua kukumbatia nafsi yangu halisi, alishangaa. Mbona unataka kuwa mwanamume? Wanawake huwa ni duni kuliko wanaume. Nililelewa katika kijiji kidogo kanda ya kati nchini Nigeria, na wakati nikikua, wajomba zangu walijaribu kunirekebisha, usipike jikoni, nenda kacheze kandanda na wavulana. Lakini ilikuwa ni baada ya mimi kuhamia mji mkuu wa Nigeria ndipo nilipogundua kwamba watu walikuwa na mtazamo hasi kuhusu nafsi yangu, kwa sababu kitamaduni wanalitizama kama jambo baya na linalokiuka maadili. Nilijaribu kujiua mara mbili nikiwa Nigeria, lakini sikufanikiwa. Kwa hivyo mara ya tatu nikajiambia, nisipoondoka basi itakuwa mwisho wa yote. Sitajilazimisha tena kuwa mwanamume, na mimi si mwanamume, mimi ni mwanamke. Unajua jambo hili la kuchekesha ambapo watu wenye kuegemea jinsia tofauti husema hivyo. Siku hizi hivyo watu hudhania kwamba moja kwa moja nawapenda wanaume kwa sababu mimi ni mwanamke mwenye kuegemea jinsia tofauti. Ndiyo, mimi ni mwanamke kamili mwenye kuegemea jinsia tofauti. Utambulisho wangu huja kwanza na jinsia baadaye. Siwezi kujifanya kuwa mtu tofauti ndipo nijivunie hadhi ambayo si yangu. Ukiwa mchanga, unapokuwa, watu hudhania tu ni hatua utakuwa na kuipita, lakini nina uhakika walijua hili kwa sababu wanasema kwamba wazazi hujua kila kitu. Mama yangu alikuwa amesema hivyo pia kwamba nikienda London nitavaa sidiria. Kwa hiyo alikuwa amehisi jambo fulani.
So she did have an idea.